Kupitia channel zetu za mitandaoni media, yani CDM Prophetic Channel ambayo inapatikana muda wote pale YouTube. Unapoandika neno CDM Prophetic Channel unapata, lakini pia katika mitandao yetu ya Facebook na Instagram tunapatikana. Jina langu naitwa Man of God John Karata kutoka kanisa lililopo Sinza FPCT. Unapofika pale Mori unaweza kuulizia na kuweza kutupata. Labda nije moja kwa moja sasa kwenye kile ambacho tumekuwa tukikizungumzia. Kipindi kilichopita kidogo tulikuwa tumeleta mafundisho juu ya maandalizi, lakini pia mafundisho kujua nini maana ya ndoa, nini maana ya kuolewa, vitu vingi sana. Na je, kuna athari gani inapotokea mtu hajaoa au kuolewa? Kuna mambo mengi ambayo tuliangalia kama jinsi ambavyo nimekuahidi katika fundisho lililopita. Sasa leo naleta tena ile part 2 ambayo tulikuwa bado hatujaendelea nayo. Na itakapompendeza Mungu katika mafundisho haya tutakuwa na part 3. Lakini acha tuone kwamba leo tunaishia wapi na tunaenda vipi. Lakini pia nichukue nafasi ya kukaribisha wewe ambao sasa unasikiliza na kutazama kutoka kando kando ya Dar es Salaam, ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam na hata nje ya nchi. Nachotaka kusema neno moja, nakupenda sana, nakupenda sana. Kaa tazama na upate maarifa. Okay. Wiki iliyopita tulizungumzia swala la kuolewa ni nini au kuoa ni nini, tukapata kuona wale ambao wametazama katika mitandao yetu. Lakini pia tulizungumzia je, kwa nini uolewe au kuoa? Tukasema usipojua maana ya kuoa, usipojua maana ya kuolewa, maana yake jiandae kufeli kwenye ile ndoa. Watu wengi leo wamefeli kwenye ndoa zao kwa sababu walikuwa hawajajua nini maana ya kuoa, nini maana ya kuolewa. Nataka nikwambie, tuliona kwamba sehemu ya ndoa ni sehemu yenye baraka nyingi sana, yenye baraka nyingi mno. Usipoelekezwa, usipofundishwa na kuombewa na kuwa mtiifu, itakuwa ni sehemu yenye matukio mabaya mno kwenye hiyo ndoa. Lakini ukifundishwa na kuelekezwa, itakuwa ni sehemu yenye baraka, unaogelea katika ndoa. Watu wakisema matatizo, unasema matatizo yanaanzia wapi jamani? Mbona mimi sijaona matatizo kwenye ndoa yangu? Mwaka wa 20 sasa, mwaka wa 30 sasa. Yaani utakuwa unashangaa. Kwa nini? Kwa sababu ya misingi. Sasa ngoja tuone. Sitaki kupotezea muda wako mwingi. Tuliulizana maswali mengi. Na swali moja hapo ambapo pia tulikuwa tumelibakiza ni je, kuna athari zitakazotokea usipooa au kuolewa? Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Swali linasema hivi, kuna athari zitakazotokea pindi pale hujaoa au kuolewa? Jibu hili lina majibu haya mawili. Naomba nisikilize vizuri kijana ambao unanitazama. Naomba nisikilize vizuri. Jibu hili lina majibu haya mawili. Nitaanza kuegemea kwenye upande wa jibu kwanza la ndio. Amen. Nitaanza kuegemea kwenye jibu la ndio. Lakini nipe nafasi kwanza nianze kuegemea kwenye jibu la hapana, kwa sababu hili haliendi mbali. Amen. Hili haliendi mbali sana. Hakuna athari zitakazotokea kama hujaoa au kuolewa. Kama kuna watu fulani wanaitwa matoashi. Sema matoashi. Matoashi au celibas kwa lugha nyingine. Celibas. Matoashi ni wale watu ambao kuoa au kuolewa kwake ni msamiati. Kwanza haelewi maana ya kuoa wala kuolewa. Sikiliza. Haelewi maana ya kuoa wala kuolewa.
Ni mwanamume wala hasikii hali ya kuoa, hali ya kuwa na familia, kuwa na watoto, kuwa na mke wake amemshika pembeni wanatembea. Hilo swala kwake ni msamiati. Kwa nini? Utoashi inakuwa ni kama ni karama. Sasa sizungumzii an inach, ninazungumzia toashi wa celibacy ambao mwili wake hausikii, uko na ganzi. Mwili wake uko na ganzi, maanake ana karama. Ametengwa tu special pia kwa ajili ya mambo ya kimungu, na Mungu akaona katika kumtenga huko basi awe katika hali hiyo. Huyu mtu au huyu dada ukimwambia kuolewa kwanza hajui maana ya kuolewa ni nini. Ukimwambia kuoa wala hajui maana ya kuoa ni nini. Kwa nini? Ye hasikii hiyo hali, haisikii. Hata ukimpa mke, ukimpa mume, hataweza kukaa naye huyu mtu mpaka anakufa. Labda nikupe mfano. Tuna ndugu zetu wa Katoliki, ninawapenda sana. Kuna wale ambao wanaitwa mapadri. Kuna wanaitwa mapadri. Kuna wale wanaitwa masista. Wamejitoa, ni watawa katika Bwana kwamba sisi hatutaolewa, na wanaingia na viapo. Ninaomba nisikilize. Nimekupa mfano kule Katoliki. Kule Katoliki kuna wanaitwa masista. Anasema mimi ni mtawa au watawa, mimi nakaa sitafunga ndoa, na anakula na kiapo cha miaka 5, 10, anakula na kiapo kwamba sitaolewa, na kweli anakaa hivyo. Kuna mapadre anakwambia mimi sitaoa, na kweli. Ila kasumba tu moja nataka nikwambie, hata kama kuna padre ananisikiliza, kuna sister ananisikiliza, utaiweza hiyo hali ya kukaa pasipo kuoa kama ni karama Mungu amekupangia, la sivyo mtatuletea watoto mtaani. Na tumeona mengi imekuwa hivyo, lakini tunashukuru kuna baadhi ya mapadre Uganda wakasema na sisi tunahitaji kuoa. Kwa nini? Mwanamume ni lazima aoe na binti lazima aolewe. Itatokea tu pale ambapo kama ni Mungu amempa hiyo karama. Sasa kama ni sister umejiunga katika usista afu una hiyo karama, utashindwa tu, nakwambia. Ninakwambia leo mtumishi wa Mungu, nakwambia utashindwa tu. Na kama kuna hizo hali zimeanza kujitokeza, toka anza kutafuta mume. Na wewe padre, kama kuna hali imeanza kujitokeza, toka anza kutafuta mke. Utashindwa tu, utatuletea balaa, maana tumeshawaona wengi. Kwa nini? Kwa sababu kuoa ni kusudi la Mungu. Inapotokea haijakuwa, basi Mungu amekupa hiyo karama. Kwa hawa, jibu langu ni kwamba hakutakuwa na athari za kuoa au kuolewa, kwa sababu tayari tunaona tuna watu kama mapadre, kuna watu kama masista ambao wanatupa mfano mzuri wa hao kutokuolewa na wamekaa kiwaaminifu. Wapo ambao mapadre ni waaminifu mpaka basi, makardinali ni waaminifu mpaka basi, masista wamekuwa waaminifu mpaka basi, na Mungu awabariki na azidi kuwasaidia pia. Lakini sasa usiige tu ukasema kwamba nakwenda kuwa sister kama hiyo karama haipo, utatuletea shida, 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 shida. Kwa hiyo niseme kwamba kwa yule ambaye tayari ni karama, kama mifano ambayo nimewapa kwenye madhehebu mengine yetu ya Kikristo, ya Kikatoliki, ya kinini, wale hawana athari zozote zinazotokea kwa sababu ni maamuzi wameamua na ni karama ipo ndani yao, na ndio maana wanaendelea kumtumikia Mungu kwenye majimbo yao na kwenye makanisa yao, na masista wale wapo wanaendelea hivyo, wanafanya vizuri na hakuna athari zozote kwa sababu tayari imekuwa ni karama kwao. Sasa nije kwa yule ambaye na niseme, nirudie tena kwenye point hiyo ya hapana madhara. Ni watu wachache. Yaani katika jamii, labda nikazie hapo tena, nikazie kidogo hapo. Katika jamii ukikuta wale ambao hawaoi au kuolewa kwa sababu ya karama ya Mungu, yaani ni wachache, labda katika watu milioni 1 labda mmoja ndio labda yule padre, katika watu milioni 1 ndio mmoja ndio labda yule sister. Ni wachache mno. Tunao hata kwenye makanisa mengine ni wachache mno. Kwa hiyo usijidanganye wewe kwa sababu muomba mke, muomba mume, Mungu bado anakuambia usubiri, unajipiga na haraka haraka, unaenda haraka haraka, unakata tamaa, mwisho wa siku unasema oh, mimi nina karama kukaa hivi hivi. Utatuletea shida kanisani, utatuletea shida. Tulia, utapata mke wako. Kipindi kilichopita nilisema kwamba hivi, kama huko kwenu hamna mke wa kuoa, huku kwetu wamejaa kanisani wengi. Kama hamna wanaume wa kuoa, huku kwetu wapo kibao kibao wanakusubiri wewe. Kwa hiyo kimbieni, Kimbieni huku na Mungu atawaona. Amen. Sasa nije kwenye andiko, kwenye jibu la upande wa kusema ndio kuna madhara. Si kama unanisikia na nitazama vizuri. Kuna madhara usipooa, tena makubwa mno. Makubwa mno. Kuna athari na madhara makubwa usipooa, tena makubwa mno. Kwa nini? Tuliona kwenye andiko la Mwanzo 2:18-20. Tasoma hapo kwamba Mungu aliona si vyema, si vyema. Labda kwa wale ambao wanasoma wanaweza pia kwenda kutusomea hapo kwenye andiko la Mwanzo 2:18 mpaka 20, kwamba tunaona kabisa kwamba Mungu alisema si vyema. Yes, ngoja twende tukaone hilo andiko, alafu utapata kujua sasa kuna madhara au hakuna madhara. Madhara yapo. Na kama andiko limepatikana sema amen ili tuweze kwenda kulisikia.
Amen. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mwanzo sura ya 2 na mstari ule wa 18.
Yes, mpaka 20.
Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio. Ndio.
Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu.
Ile point ya juu inasemaje? Bwana Mungu akasema.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake.
Yes. Hapo hapo inatosha. Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Ngoja nikwambie, anaosema hapa sio mjomba. Babu yako, bibi, baba. Ni Mungu mwenyewe wa kuheshimiwa. I salute him. Ni Mungu mwenyewe wa kuheshimiwa. Anakuja anamuona Adamu kwenye bustani ya Eden. Amempa kila kitu. Amempa kila kitu kwenye bustani ya Eden. Anamtembelea usiku, jioni anamtembelea Adamu, anamwambia mwanangu Adamu, unaendeleaje? Baba, naendelea vizuri, ninaendelea safi. Mwanangu Adamu, umekula? Nimekula baba. Vyote anaendelea vizuri. Lakini ikafika muda mzee akasema hapana, pamoja yote unaniona kila siku, usiku na mchana unaniona, ninakupa mahitaji yako kila siku. Mwanangu, si vyema ukakaa mwenyewe. Si vyema. Maana yake nini inasema? Maana yake ni mbaya ukakaa mwenyewe. Huyu ni Mungu anazungumza. Hebu naomba uelewe hichi kitu unaonitazama. Naomba uelewe dada, kaka yangu, ndugu yangu, naomba uelewe. Maana yake ni Mungu ndio anazungumza hichi kitu kwamba si vyema huyu mtu akakaa mwenyewe. Si vyema. Ni Mungu anazungumza. We ni nani ukae mwenyewe? Lazima upate mabaya, lazima uchanganyikiwe, lazima uwe na hasira hasira, lazima ufanye fanye hivi, mara lazima sio ukoje, kwa sababu lazima uwe na mawenge. Kuna wanaume ambaye anakaa miaka 40, miaka mingapi hajaoa, miaka sio 30 ngapi hajaoa, hajasema mimi nakaa mwenyewe, mwanamke wenyewe wako wapi? Wako wapi? Si umeshakuelekeza wanakopatikana. Mwanamke mwingine anasema wanaume wenyewe wako wapi? Wanaume wenyewe waongo. Waongo kwa sababu wewe mwenyewe muongo. Wanawake si wenyewe, wanawake wenyewe waongo. Sio kwa sababu wewe mwanamume mwenyewe muongo. Njoo kwa Yesu tuone kama itakuwa hivyo. Njoo kwa Yesu utaona mambo yatakavyokuwa sawa. Ni kwa sababu wewe mwenyewe umeacha njia zako. Unakwenda unafanya uzinzi huko, unakwenda unakunywa pombe huko, unakwenda unadanganya wanawake kwamba nitakuoa, unakwenda unaambia wanaume kwamba nitaolewa na wewe, alafu unataka kupata mke mzuri, unapata wapi? Utakuwa unawaza vitu vya ajabu. Utakuwa ni mtu ambaye umekosa adili. Kwa hiyo niseme hivi, ni mbaya sana binti akakaa mwenyewe. Ni mbaya sana mwanamume akakaa mwenyewe kwa mujibu wa Biblia, Mwanzo 2:18 mpaka 20. Anasema si vyema mtu huyu akae mwenyewe. Unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Au umeshindwa kumwambia mwanamke kwamba nakupenda, kwamba unaogopa? Maana kuna wanaume wengine wanaogopa kwamba dada nakupenda. Sasa uje ufundishwe uombewe. Uje uombewe utaelewa kwamba dada nakupenda. Ni sawa tu. Kwa sababu hata binti akimtongoza mwanamume ni sawa tu vile vile. Kwa sababu hakuna Biblia haijaandika kwamba binti hatakiwi kumtongoza mwanamume, haijaandika Biblia. Yote tunapojisikia noa za kupenda hivyo na mambo yanakwenda. Amen. Sema amen hapo ulipo. Sasa sikiliza. Jibu lingine ni ndio kwamba kutakuwa na madhara. Kwa nini? Biblia inasema you lose control. To lose control, yani kupoteza uwezo. Control ni nini? Yani kupoteza, huna balance. Unakuwa huna balance.
Utaruzi control kwenye biashara, utaruzi control kwenye nyumba yako, utaruzi control heshima, utaruzi control kwenye heshima, utaruzi kwenye control kwenye jamii, utaruzi kwenye control, kila utaruzi control. Maana yake utashindwa kujizuia. Utashindwa nini? Kujizuia. Twende Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 7:9. To lose control, utashindwa kujizuia. Utashindwa kujizuia. Soma pale tuone.
Tasoma katika jina la Yesu, kitabu cha Wakorintho wa kwanza na mstari ule sura ile ya 7 na mstari wa 9. Biblia inasema hivi: lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Kuwaka tamaa. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, waoe.
Kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Maana yake ni afadhali kuoa, ni afadhali kuoa. Kwa sababu gani? Ikiwa kama umeshindwa kujizuia, ikiwa umeshindwa kujizuia, maana yake hivi, kama hujaoa na wewe sio selibasi, na wewe sio kama wale mapadre wetu wazuri, sio masista wetu wale wazuri, kama umeshindwa kujizuia inabidi uoe. Maana yake kuoa maana yake unajiimarisha. Mtu mmoja anakuwa yuko mwenyewe kwenye nyumba, anashindwa kujizuia kwenye mambo mengi, anashindwa kujizuia kwenye hiki na kile, maana yake anayumbayumba, hana balance. Si uoe. Acha kusikiliza lugha za watu waliopotea. Wafuate watumishi wa Mungu waliookoka, watakusaidia. Watumishi walioitwa kwa jina lake watakusaidia. Unapata tabu ya nini? Unayumba yumba, unayumba yumba, mwanamume unayumba yumba, mwanamke unayumba yumba, unayumba yumba. Biblia imeshasema Wakorintho wa kwanza hapa kwenye 7:9, ikiwa wakishindwa kujizuia waoe. Maana yake kwenye kuoa pap, maana yake unaweza kujizuia sasa na mambo mengi. Unajizuia na kashfa, unajizuia na mambo mengi, unajizuia unapata watoto wazuri, unajizuia na hiki, unajizuia kwa sababu kwenye kuoa maana yake ndipo kwenye balance. Maana yake una balance. Si kama unanielewa? Si kama unafuatana nami vizuri? Lakini nataka nitoe angalizo moja. Nataka nitoe angalizo moja. Nataka nitoe angalizo moja. Angalizo ni hili. Ndoa ni lazima tendo la kujamiana litokee. Naomba nielewe, hata wale wanasheria wanafahamu. Ndoa inakuwa proven pale ambapo tendo la kujamiana linatokea. Nadhani mnanielewa naposema tendo la kujamiana. Najua wanaosikiliza hapa ni watu ambao wanauelewa mzuri. Mtazamaji wangu, najua unauelewa mzuri sana wa kutosha. Tendo la kujamiana lazima litokee. Hiyo ndoa ndio inathibitika ndoa. Kwa nini? Kwa nini? Tendo la kujamiana ndio katika ulimwengu wa roho linathibitisha kwamba hii ndio ndoa. Ngoja utanielewa. Subiri utanielewa vizuri. Yaani tendo la kujamiana linapotokea, maana yake ule muunganiko tayari kwamba ni ndoa wa mwili mmoja. Unajua kuna mtu tayari ameshaanza kubisha tayari. Usibishe. Usibishe. Kaa vizuri msikilize man of God akizungumza. Ndoa lazima ithibitishwe na tendo la kujamiana. Yaani kuingiliana kati ya mwanamume na mwanamke, waingiliane. Sasa ni kitandani, ni wapi, ni hivyo vitajulikana, watajua wenyewe, lakini lazima waingiliane. Kwa nini? Lile tendo ndo linatoa ishara ya muunganiko. Subiri, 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 subiri. Ina maana kwa wale ambao wamefanya tendo la ndoa pasipo kuthibitishwa kikanisa au na wazazi, kwa maana ya traditional marriage, Kwa yule ambaye amechepuka nje ya mke wake, kwa yule ambaye amefanya tendo la ndoa kabla bado hajakwenda kufunga ndoa yenyewe kanisani, maana yake ameshaunganishwa. Nina maana gani? Ina maana kama wewe ulikuwa na boyfriend na girlfriend watatu, wanne, wengine 10, wengine 20, ina maana tayari mmeshaunganishwa, zile ni ndoa. Alafu leo hii unakuja unaingia kanisani unakuwa na mke wako, kumbe mwanzo tayari ulishaunganishwa na Dija. Kuna watu wametembea na Dija, kuna watu wametembea na huyu, kuna watu wanamjua huyu, kuna mtu anamjua Sofia, kuna mtu anamjua huyu, kuna mtu anamjua Abdalla, kuna mtu anamjua katembea na huyu. Unakuta mwingine katembea na wasichana si chini ya 20, wengine si chini ya hata 50. Wengine si chini ya hata 6 kwa 10. Zile ni ndoa.
Zile ni ndoa ambazo mnazifunga. Nataka niwape onyo na niwaambie, zile ndoa mnazifunga. Ukifanya tendo la ndoa kabla ya wakati, maana yake umefunga ndoa tayari na yule uliofanya naye. Sasa wengine ni mabinti, amefunga ndoa na libabu, mwingine kafunga ndoa na kijana, mwingine kafunga ndoa na libabu na mababu na mababu na mababu, mwingine kafunga ndoa na huyu. Kwa ina maana unapoingia katika ulimwengu wa roho, lile pale linajulikana kama ni ndoa. Na ndio maana kuna ndoa nyingine zinasumbua. Kwa sababu gani? Huyu mtu ameingia kwenye ndoa, amekutana pengine ameoana John na pengine na mtu mwingine. Tayari wanapoingia kwenye ndoa pale kuna shida zinaanza kutokea, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vyeti vinapelekwa. Hiki ni cheti cha ndoa. Wasimamizi walikuwa mapepo. Yaani pale mlipokutana gesti, kuna wachungaji wa kimapepo walisimamia hilo zoezi, mkafungishwa ndoa. Unasema haya umeyapata wapi? Tutaenda kuona. Tutaenda kuona kwenye Wakorinto ile 6:15-20 kwamba yoyote na wale ambao wote wanakuwa na wake zao wanatoka nje ya ndoa, maana yake tayari yule mke uliotoka nje ya ndoa juzi ulienda kuunganishwa naye ni mke wako, na ndio maana ndoa yako inashindwa kustahimili kwa sababu una mambo ya uzinzi na uasherati, na hilo ndio sababu kubwa. Tayari ukishaingia kule nje unaenda kuingia katika maagano yanakusumbua wewe. Ndio maana ukishaenda kule nje ukirudi ndani unaona kama hakufai, unamuona kama wajuzi, kwa sababu tayari umeshafunga ndoa nje. Soma hiyo 6 Wakorinto wa kwanza 6 kuanzia 15 mpaka 20. Sio kasema mtumishi anazungumza pasipo kutoa maandiko. Maana kuna wengine wana comment wanasema mtumishi hilo andiko umelitoa wapi? Anasikiliza andiko kwenye TV hapa tunalitoa, yeye bado anasema andiko umelitoa wapi? Sasa sikiliza ile andiko ili sio kuuliza swali tena.
Nitasoma katika jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza na mstari sura ile ya 6 na mstari wa 15 mpaka 20.
Yes.
Biblia inasema hivi: Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Miili yetu ni viungo vya Kristo.
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Subiri kwanza. Anasemaje? Je, hamjui kwamba miili yetu, yani mimi hapa nilivyo na wewe ambao unanitazama ambao umeokoka vizuri, yani maana yake wewe ni kiungo katika Kristo. Hilo unalikubaliana na mimi. Sasa anasemaje? Je, ni utoe kiungo cha Kristo kwenda kwa kahaba? Endelea kusema.
Hash. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Rudia tena, aliyoungwa
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
na kahaba. Sijui unanisikiliza hapo. Aliyoungwa na kahaba ni mwili mmoja.
Maana asema wale wawili walikuwa mwili mmoja.
Asa maana yasema wale wawili wamekuwa mwili mmoja. Sikiliza hapo hapo inatosha. Sikiliza kwambia kitu moja. Hii inapatikana kwenye Wakorinto wa kwanza 6:15 mpaka 20. Anasema hivi, sisi ni viungo katika Bwana. Unapotoka, kitendo cha kutoka, unatoka unamwacha mke wako ndani, unatoka kabla bado hujaoa. We binti ambaye hujaoa unasema oh, boyfriend, wengine sio wanaita sijui nini, lazima mchunguze kwanza binti. Mnajiharibia, nawaambia ukweli, mnajiharibia. Wewe unaenda kuoa, unaenda kuzini kabla bado hujamuoa binti, unajiharibia na kuambia ukweli, na jehanamu ipo pale. Unajaribia kwa sababu kitendo cha kwenda kule maana yake unakwenda kuungwa naye. Haya, kuna wengine wanakwenda kahaba hapo. Sikiliza, ngoja niweke sawa hii sentensi. Biblia inapozungumza kahaba haizungumzii eti wale vyangudoa tu eti wanakwenda wanajiuza kule. Hata yule mtu ambaye amefanya tendo la ndoa kabla ya wakati wake, kabla ya ndoa, huyo ni kahaba. Hata kama amefanya na mtu mmoja. Kuna vijitu vinajifariji hapo. Oh, mimi na mchumba wangu tu mmoja, na mchumba wangu tu huyo huyo. Sikiliza, kabla haijathibitishwa na wazazi na kanisa, wewe umeungwa naye, manake unafanya uzinzi, manake wewe ni kahaba. Wewe ni kahaba. Kwa misingi ya Biblia, kahaba haina maana ambaye anakwenda kujiuza. Lazima niwaeleze. Anakuja kujiuza, hapana. Ni yule ambaye anafanya tendo lile la ndoa kabla ya wakati, ni binti kabla ya wakati, ni kijana kabla ya wakati, huyu anaitwa kahaba. Sasa amefanya mara ngapi? Sasa amefanya vipi? Amefanya hiyo, sasa ni swala lingine. Lakini kitendo kile tu tayari huyu anaitwa kahaba. Wala wanaotokea kwenda kujiuza kule, si tunaona kwa sababu tunawaona, pengine tunaona wale pengine wamepotea sana, lakini kuna mtu amefanya na mtu mmoja, wewe uliofanya na mtu mmoja na wale wanaokwenda kujiuza wote sawa. Nataka nikwambie wote sawa, hakuna cha kujitetea.
Hakuna dhambi kubwa, hakuna. Biblia haisemi aliozini mara 10 ndo enda jehanamu. Hapana, aliozini full stop, unaweka full stop hapo. Kwa hiyo wewe usijifariji ukaanza kuwanyoshea mikono wale ambao wanajiuza kule sana kwamba na wewe uko mwema sana. Nakwambia inawezekana upo kanisani kwako, lakini kuna tabia unazifanya za kipumbavu, tabia ambazo hazimtukuzi Mungu. Alafu bado umekaa hapo, bado unakaa hapo, bado unafanya hivyo, sema nenda kanisani, alafu wale wakule unawahukumu sana, na wewe pia ni kahaba. Kahaba kulingana na Biblia inavyosema, na wewe pia ni kahaba. Unaingia kanisani, unaingia msikitini, unaingia, lakini kuna vitu ambavyo unafanya tofauti na vile ambavyo unafundishwa. Bado wewe ni kahaba. Sasa sikiliza. Kwa nini nasema angalizo? Je, nataka niulize swali. Nataka nikueleze kitu moja. Wewe binti, huu ni ushauri wa bure. Wewe binti ambaye unaingia kwenye ndoa, unataka ndoa nzuri. Mungu nipe ndoa nzuri, Mungu nipe ndoa nzuri. Jitunze. Wewe kijana unataka ndoa nzuri, jitunze. Na sasa matokeo ya kujiingiza katika kamba hizo na kujiingiza katika vikwazo hivyo, unaungwa na kahaba huyo, maana yake hiyo ni ndoa. Ukiingia katika ndoa, lazima Abdalla, Asumani, Johnny, Moses watakuja kukusumbua katika ulimwengu wa roho. Wewe unaweza usijue kitu gani kinatokea, na saa nyingine unaweza usiwaone, lakini unaona kama ndoa mbaya tu, unaona mambo yanaharibika tu, mambo yanaharibika, sababu katika ulimwengu wa roho ulisha sign document ya ndoa. Nataka niseme kitu kimoja. Katika pati yetu, pati ya tatu ambayo tunakwenda kumalizia, pati ya tatu, yani sehemu ya tatu ya somo letu, tutajifunza kitu kimoja. Ni jinsi gani au kuna pointi gani ambazo nimwambie Mungu, kumuomba Mungu ili niweze kupata mke mwema au mume bora au mke nani, mwanamume bora. Biblia inasema mke mwema hupatikana kwa Bwana, vile vile hata mume bora hupatikana kwa Bwana. Sasa kuna pointi tatu ambazo nitakwenda kuzifundisha. Tutakwenda kuelezana na jinsi gani tunaweza tukapata mke au mume kwa haraka zaidi, katika mapenzi ya Mungu kwa haraka zaidi. Kuna utaalamu, kila kitu ni utaalamu. Yesu aliambiwa na wanafunzi wale ambao walikuwepo kwa Yohana, wale wanafunzi wake sasa Yesu, maana wanafunzi wa Yesu ni wale ambao pia walikuwepo, wengi walikuwepo kwa Yohana. Akasema, Bwana tufundishe jinsi ya kuomba. Maana yake mambo ya Mungu ni ya kufundishwa, ni utaalamu wa kiroho, utaalamu na ujuzi. Unapofahamu hayo mambo, we hutapata shida. Hutapata shida. Ndio maana nasema kwamba fuatana na mafundisho haya katika sehemu ya tatu ambayo tutakwenda kuona kuna sababu tatu ambazo hizi binti au kijana anapoomba lazima azitaje. Hizi ndio msingi wake katika kumwomba Mungu ili aweze kumpatia mke au mume. Umenipata? Zipo sababu tatu. Lakini pia kuna catalyst, wanasema wazungu. Catalyst, yani kichocheo cha kufanya Mungu aweze kujibu mapema kwenye lile hitaji lako. Amen. Labda nataka niseme kitu kimoja hiki tunapokwenda kumaliza. Ndugu yangu, kijana mwenzangu, nakupa ushauri wa bure. Hebu tuache mambo ya uzinzi. Inatosha sasa. Hebu tuache mambo haya. Binti, hebu tulia jamani. Hebu tuache mambo haya. Tuyaache haya mambo ni mabaya. Haya mambo ni mabaya. Kwa hapo ulipo pia, hebu naomba kimbia kwenye kanisa lolote la kiroho, waambie naomba mniongoze sala ya toba. Naomba mniongoze nini? Sala ya toba. Lakini pia nataka nikuombea hapo hapo ulipo. Kama kuna sehemu inakuuma, kama kuna chochote ni mbaya, kama unataka kumpokea Yesu pia katika sala hii pia utampokea Yesu moja kwa moja. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji wangu. Ninamwombea hapo alipo, chochote kinachomuuma ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Pepo lilomshika la uzinzi katika jina la Yesu Kristo ninalikemea sasa hivi, likatoke mara moja. We dada mbona unanitazama? We dada mbona unanitazama? Pepo ambalo limekushika kwenye miguu yako, pepo ambalo limekushika kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, naliondoa kwa jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Neema Bwana ikakutembelea hapo ulipo. Neema Bwana ikakutembelea hapo ulipo. Kila kitu ambacho kimekuwa ni mzigo kwako kikakome sasa. In the mighty name of Jesus Christ, na kutangazia uzima. Na kutangazia uzima, uzima. Na wote ambao wanaugua corona pia na watangazia uzima katika jina la Yesu Kristo. Lakini si nilishasema corona ni mtu. Labda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunitazama. Hujanitazama mimi, umemtazama Bwana. Hujanisikiliza mimi, umemsikiliza Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna kitu nikisema.
Ninampongeza rais, ninamwombea rais wetu. Nampongeza rais, ninamwombea rais wetu. Hakika Mungu akushike, akuinue katika kipindi hiki ambacho tunapita. Hichi ni kipindi cha mpito, tunapita. Walileta korona ili tuwe na hofu, ili nchi isifanye kazi, ili watu wasifanye kazi, ili tuwe na hofu watutawale. Yaani neocolonialism ni kama vile bado inaendelea, ili waendelee kututawala. Lakini sasa rais wetu tu katika dunia nzima ndio rais pekee aliyosema sitafunga chochote kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Nia na lengo hivi Tanzania kila kitu kifungiwe, kila kitu kifungiwe, biashara zisifanye kazi, kila kitu kisifanye kazi, kutakuwa na nchi? Kutakuwa na nchi? Si ndio walitaka sisi tufanye hivyo? Na ndio maana hawamuelewi rais wetu. So walitaka sisi tufanye hivyo, walitaka rais afanye hivyo ili waje tutawale, watuokote kama kuku. Imeshindikana, imekuwa ni no. Tutaendelea kupima mafenesi na mapapai, lakini sisi tutaendelea kuwa hai katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rais, ninakuombea na Mungu akuinue sana. You are the best, you are the best in Jesus name. Ciao, man of God, FPC Sinza.